Watanzania tuendelee kutumia nafasi hii ya wiki nzima ya kikao cha SADC kwa kuja kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na viwanda vya hapa ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi. Yako mataifa tumeona wameleta kazi zao, wameleta nguo, wameleta madawa mbalimbali, wameleta bidhaa mbalimbali za kuzitumia. Kwa hiyo fursa hii kwa Watanzania ni pana. Sasa upana huu utaujua pale ambako utafika. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha Watanzania kufika kwenye maonyesho haya, kuona kazi hizi. Lakini baadaye kama bidhaa hizo zitaruhusiwa na kwa utaratibu ambao tumejipangia mwishoni mwa mkutano, bidhaa hizo zitauzwa, kwa hiyo utakuwa umeshatambua bidhaa hiyo. Lakini pia kupitia maonyesho haya tumeona utaalamu unaotumika, teknolojia. Yako maeneo ambayo sisi kwenye teknolojia tulidhani hatumudu, lakini kumbe tuna uwezo mkubwa kwenye teknolojia ya kuendesha mitambo na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo bado ni fursa pia kwetu kuja kujifunza fursa hizi zilizoko ili tuweze kuzitumia pia. Lakini tumeona pia mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa na bidhaa ambazo zinazalishwa kupitia mazao hayo. Tulikuwa tunajua kwamba tuna uzalishaji mdogo sana wa sukari nchini, kumbe tuna viwanda vingi zaidi ya vile vitano sita ambavyo viko bara, lakini pia visiwani nako wanazalisha sukari. Na ndio kwa sababu sasa tunasema Tanzania hatuna shida ya sukari. Kwa hiyo fursa hiyo tunayo ndani ya nchi. Unapotaka kutumia sukari, sukari ya kuitumia inayozalishwa ndani ya nchi bado ipo na inatosha. Kwa hiyo tunayo mazao mbalimbali ambayo tunayo hapa. Wote mnakumbuka maonyesho haya tayari yameshazinduliwa. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo hapa jana, ameshazindua. Kwa hiyo baada ya kuzinduliwa sasa watu sasa wanapata fursa ya kuja kuwekeza na kuja kuonyesha bidhaa hizo. Tuna fursa pia ya kukaribisha viwanda kutoka nje ya nchi kuja kuwekeza hapa Tanzania. Moja ya wito wetu sisi kama serikali, sisi kama Watanzania ni ujenzi wa viwanda. Mataifa haya yote ya nje yaliyokuja hapa yameleta bidhaa zao. Tunayo fursa ya wao kuja kuzalishia hapa kwetu, kuungana na Watanzania wenye ardhi, wenye mtaji ambao wanaweza kuunganisha na mtaji wa wageni wetu, wakaanzisha kiwanda na kupanua wigo. Kwa hiyo wito wetu sasa Watanzania ambao mnaweza kutumia nafasi hii kuweza kuunganisha nguvu na marafiki zetu kutoka kwenye nchi za SADC, huu ndio wakati mwafaka wa kuja kutambua nani anataka kuwekeza hapa kwetu, ili uweze tukuunganishe nguvu, tutengeneze kiwanda chenye uwezo mkubwa, chenye mtaji mkubwa na kuweza pia kuzalisha bidhaa na masoko. Yule partner au mwenzako ataweza kutafuta masoko ya nchi ambazo tayari amezifikia na nchi ambazo na wewe pia umetafuta masoko. Tukiunganisha tunaona kabisa fursa ya kuweza kupata masoko ya mazao yetu. Kwa hiyo maonyesho haya yanafungua milango mingi ya pia hata masoko ya bidhaa zetu. Kwa ujio wa wageni wakitamani bidhaa hiyo, sasa tutapata masoko kwenye nchi zao. Na moja kati ya jambo kubwa ambalo sasa tunataka, natoa wito kwa wafanyabiashara wetu, ni kuiuza hiyo bidhaa, kuitambulisha vizuri bidhaa ili iweze kununuliwa na nchi hizo kwa lengo la kufungua masoko. Tumeona tuna mbaazi ziko hapa, tumeambiwa soko lipo. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kupanua wigo wa masoko kupitia kampuni iliyoleta mbaazi na namna ambavyo mbaazi inatengenezwa katika mazingira tofauti tofauti. Lakini tumeona pia mazao yetu kama kahawa, pamba, tumeona tuna viwanda vya ndani na viwanda vya nje vimeanza kuja hapa kuja kuonyesha namna ambavyo wanatengeneza nguo kupitia bidhaa ya pamba, pamba ambayo tunayo Tanzania, kahawa ambayo tunayo Tanzania, tumbaku ambayo tunayo Tanzania na bidhaa zote. Kwa hiyo jambo hili kwetu ni fursa. Kwa hiyo Watanzania tuje tuendelee kutumia fursa hii ili tuweze kutafuta masoko ya bidhaa hizi ambazo tunazo. Ndugu wa Tanzania, niseme tu maandalizi yote ya shughuli hii na mkutano huu yamekamilika kwa kiasi kikubwa, na tayari tumepata ratiba ya uingiaji wa wageni. Sisi Watanzania tunayo sifa na heshima ya ukarimu. Tutumie nafasi hii sasa kuonyesha kwa kuwakaribisha wageni wetu waingie nchini, wakae katika kipindi chote na warudi wakiwa salama, lakini warudi wakiwa wamerudi na ujumbe wa ukarimu ambao tunao. Watanzania tutumie nafasi hii sasa kutangaza vivutio vyetu vingine.
Mnajua mkakati wa serikali wa kutangaza vivutio ili kuweza kuleta watalii wengi zaidi, mbali ya utalii wa ndani, lakini tunataka sana watalii kutoka nje waje hapa. Wakija hapa tunayo manufaa mengi, sio lazima tuyataje sasa. Kwa hiyo banda la waziri wa Wizara ya Maliasili lipo, lakini huko kila mmoja kwa wakati wake. Ni wakati mzuri wa kueleza vivutio tulivyo navyo. Ni wakati mzuri wa wewe pia kutumia nafasi hiyo kuwakaribisha hawa, na ikibidi wakapeleke wakaone. Kama ambavyo tumesema, tuna maeneo muhimu sana kwetu. Mbuga zetu za wanyama tunazo nyingi, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Ruaha, kule Gombe, Kigoma na maeneo mengine, Selous, maeneo kama haya. Ni wakati mzuri wa kutangaza maeneo haya. Lakini pia tuna vivutio chetu kama mlima Kilimanjaro ambao huwezi kuupata popote na ni mlima mrefu Afrika. Ili upande lazima uje Tanzania na sio mahali pengine. Ili uone vizuri lazima uje Tanzania. Ni wakati mzuri sasa wa kuwahabarisha hawa wageni wetu jambo hili ambalo wakati mwingine wengine huamua kuutangaza mlima huo kama ni mali yao. Kwa hiyo ni jambo zuri na kwetu sisi kuutangaza mlima wetu. Lakini tuna eneo ambalo watu wengi walikuwa hawajui, Olduvai Gorge. Lile eneo ndio chimbuko la binadamu wa kwanza duniani. Yeyote unayemwona duniani, chimbuko asili yake ni Tanzania, na ni eneo la Ngorongoro pale Olduvai Gorge, na tumepatengeneza vizuri kuweza kuiweka vizuri historia hiyo. Tuwaambie, tuwakaribishe, tuwapeleke wakaone vivutio hivyo, na maeneo mengine yote ambayo sisi tunayo kama vile fukwe mzuri zenye mchanga mzuri ambao ukikaa huwezi kuchafuka. Tuna ukanda mrefu kutoka Tanga mpaka Mtwara wenye urefu wa kilomita 1400. Lakini pia ukanda wa Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar chote kimezungukwa na ukanda wa bahari, ufukwe mzuri yenye mchanga mzuri. Pemba yote imezungukwa na ina fukwe mzuri. Kwa hiyo ni maeneo ya kujivunia na ni maeneo ambayo vivutio vyetu tunaweza kuvitangaza. Kwa hiyo nilikuwa naeleza hapa ni ile fursa ya Watanzania sasa kupitia mkutano huu wa SADC kutangaza mambo yote tulionayo nchini, ikiwemo na vivutio, biashara tulizonazo, lakini pia kuwakaribisha wageni kuja kuwekeza Tanzania. Tuna ardhi ya kuwakaribisha wao kuwekeza, tuna kilimo kuzalisha malighafi nyingi, mazao ya chakula, ya biashara, yote yanapatikana Tanzania. Lakini pia tuna madini, tuna rasilimali. Hivyo ndio vivutio ambavyo tutavitumia sana awamu hii kupitia mkutano huu kuweza kuvitangaza.